Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri, Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Siku zikazidi kwenda, miezi kadhaa, miaka ikakatika. Hatimaye nikatimiza miaka 15, nikiwa nimeshakumbana na majanga ya kila aina. Nilikuwa nishasaidia watu wengi sana wanaopata matatizo ya nguvu za giza. Basi nikiwa form 2, siku moja tulipokea ugeni wa wanafunzi wa shule jirani kidato cha pili pia. Tukafanya nao mtihani wa ujirani mwema. Nikiwa nimekaa kwenye bustani, nilishuhudia wanafunzi wawili wa shule ya jirani waliokuwa wamekaa karibu yangu jinsia ya kike wakiinuka na kugombana. Sikujua wanagombania nini, maana hata maongezi yao sikuyatilia maanani. Basi nikainuka nikasikia wanagombana huku wakisema, mshenzi mkubwa wewe, kumbe msnichi eh? Ile siku namtambulisha kwako kumbe ulimtamani eh? Nasema leo utanikoma. Hapana, Mary, yeye ndio ananitaka, ndo maana nimekuletea hizi karatasi anazonitumiaga uzione. Ningekuwa namtaka nisingekwambia, naomba uniachie basi. Ujue watu wanaanza kusogea, unamfaidisha nani sasa? Alisema yule mdada mwingine. Na ndo nikajua wanagombea mwanaume. Basi watu nakwambia wamekuja shule kusoma au wamekuja kutafuta wanaume. Watoto wadogo wanawaza mapenzi, kazi ipo. Basi nilistaajabu, maana sehemu ile walimu wakiwaona ni hatari kwao kugombania mambo kama hayo. Nikataka kuzipiga hatua kuondoka zangu, mara nikasita, nikasimama kwanza. Baada ya kusikia yule Mary akisema, unajitetea eh? Hivi unanichukuliaje unadhani? Jana sikuwaona mimi kule shuleni mkiwa kule nyuma ya choo mmekumbatiana? Ah, Mary, mimi kabisa. Labda ulinifananisha. Kwani mimi sikujui hadi useme nimekufananisha? Nasema leo ndio mwisho wako wa kuishi hapa duniani. Kesho huioni. Umenikwaza sana rafiki mnafiki wewe. Watu wengi walikuwa wamesogea pale kushuhudia ule ugomvi, ila hawakusikia yale maongezi, maana Mary na yule mwenzake walikuwa wanazungumza taratibu mno. Basi yule binti alipiga magoti chini kumwomba msamaha Mary. Nahisi alikuwa anamjua vizuri, ila Mary alimsukuma chini yule rafiki yake, kisha akaondoka zake. Mara ikasikika sauti ikisema, Ana, leo utakoma, yaani umemchokoza mchawi wa shule, mbona utaipata pata? Basi alikuwa ni mwanafunzi mwenzao wa kule kwenye ile shule wanaosomea. Nenda basi ukaniombee msamaha, mi hata sikufanya kwa makusudi Juli. Juli mwenyewe ndo alinilazimisha, alisema yule Ana, akiwa anamwambia kwenye sikio lake kama anamnongoneza. We, niende kukuombea msamaha alafu anigeuze kibao mimi? We, naijua hiyo, nenda mwenyewe, alisema yule mvulana. Basi Ana akazipiga hatua za kuondoka mahali pale, akiacha minong'ono kwa wanafunzi wenzangu ambao nilikuwa nasoma nao. Yaani huyu mdada ni dhaifu kweli kweli. Yaani anampigia magoti kabisa. Yaani ingekuwa mimi kingeeleweka, nisingekubali kushindwa kirahisi. Tungedundana mwenzangu. Mara mwingine ndo akawa amedakia. Kwanza pale alivyomsukuma chini, mwingine huyo anasema, nilishikwa na hasira, nikatamani angekuwa amenisukuma mimi ningemuonyesha kazi. Ningemfumua hadi angeenda kusimulia kwao. Nilitabasamu baada ya kusikia maneno ya wale wanafunzi wenzangu, kisha nikazipiga hatua za kuondoka. Mara nikasikia sauti nyuma ikiniita. We dada, we dada, samahani, simama kidogo. Nikageuka nyuma nikagundua anayeitwa ni mimi, nikasimama. Samahani dada, mimi mwanafunzi mwenzako, ila natokea ile shule ya jirani yenu. Naomba tufahamiane kama hautojali. Mi naitwa Samir, sijui wewe unaitwa nani? Nikamwambia mi naitwa Yusrati. Oh, una jina zuri. Hata lako pia ni zuri. Kipindi tunafanya mitihani nilikuona nikatamani uwe rafiki yangu. Oh, hilo tu wala hata usijali. Ikiwezekana uwe hata zaidi ya rafiki. Kiaje, mbona sijakuelewa? Yaani ni hivi, mi nimetokea kuvutiwa na wewe, yaani nimekupenda, hata mitihani sijaifanya vizuri. Nilikuwa nakutazama na kukufikiria wewe tu, naomba uwe mpenzi wangu, alisema yule mvulana anayeitwa Samiri. Mi nikamjibu, naomba nikuulize swali kwanza. Uliza tu wala usijali. Hivi shule yenu ina matatizo gani? Kiaje, nifafanulie kidogo.
Nikuelewe matatizo kiaje? Inaonekana wanafunzi wa shule yenu wanawaza mapenzi tu. Wale wasichana wa shule yenu walikuwa wanagombania wanaume, na wewe ndo wale wale. Hivi mna mapepo gani nyie? Hamuwahurumii wazazi wenu jamani, wanaohangaika kuwatolea ada ili msome, halafu nyie mnakuja kufanya upumbavu. Yaani unashindwa kufanya mitihani ambao ndio maisha yako ya kesho, unawazia mimi. Kwanza kijana mdogo sana, hata miaka 15 sidhani kama umeshafikisha wewe. Kwa nini lakini mnawaza ujinga nyie? Akasema, samahani dada, naomba usiende kunisema kwa mwalimu. Siwezi kufanya kitu kama hicho, ila nakupa darasa tu, badilika, we bado mdogo sana. Waza masomo, hayo mambo ya mapenzi hayo utayakuta tu. Unajua mimi nawahurumia wazazi wenu, wanajua watoto wao wako shule wanasoma elimu ya maisha yao ya mbeleni, kumbe wanasoma elimu ya mapenzi. Hivi hiki kizazi kimekuwaje? Mbona kimeharibika sana? Na kuomba tu ubadilike, uwaze masomo tu, usiwaze habari za mapenzi. Naomba nikwambie tu ukweli, mimi si binadamu, mimi ni jini. Takufuatilia kila unachokifanya kama hutobadilika. Kila siku takuwa na kuadhibu. Alionekana kama hajakubaliana na nililomwambia ya kwamba mimi ni jini. Akajua nasema vile kwa ajili ya kumtisha tu. Basi akapuuzia, ila akanionyesha kama vile kaelewa. Akasema, sawa dada, naomba niende, ila tafadhali naomba tena usije kumwambia mwalimu yeyote yule. Nikasema usijali. Akaondoka, nikamtazama nikatikisa kichwa. Eti hata mtihani ya kufanya vizuri kwa ajili yangu, kijana mdogo kama yule. Da, nikaondoka maeneo yale. Basi mida ya usiku wa siku ile, sikulala kabisa usingizi. Hakuja. Niliwaza lile neno alilosema Mary akimwambia mwanafunzi mwenzake, leo ndio siku yako ya mwisho kuishi duniani. Basi lile neno lilijirudia mara mbili mbili kichwani mwangu. Nikajifunua shuka, nikaliweka pembeni, kisha nikakaa pale pale kwenye kitanda nikiwa na gauni langu la kulalia. Nikatoweka sha ndani ya chumba kile. Nikatokezea kwenye nyumba ya kina Mary, yule aliyemwambia mwenzake kwamba hatoiona siku ya kesho yake. Basi nikamkuta akiwa chumbani na bibi yake, wakiwa wanavaa kaniki za kichawi zile, wakifanya maandalizi ya kwenda kuwanga sasa. Bibi, naenda mwenyewe au tunaenda wote? Aliuliza Mary akimuuliza bibi yake. Mi nikiwa nimesimama pembeni hapo nikiwatazama, hawakuwa na uwezo wa kuniona, uwezo wao ulikuwa mdogo sana. Akasema tunaenda wote, maana ile nyumba inaonekana ina imani ya Mungu, japo imani yao sio kubwa kivile, ila twende wote. Utakapokwama nitakusaidia. Bibi yake huyo akawa amemjibu. Akasema sawa bibi, alijibu Mary. Halafu wakakaa kwenye ungo zao, zile nyungo zao, kisha wakatoweka sha. Basi mimi sasa, mimi Yusrat, nikawafuata nyuma nyuma nione wanaenda wapi na wanaenda kufanya nini. Basi wakafika hadi kwenye nyumba moja kubwa kiasi, wakashuka wakaingia hadi kwenye chumba kimoja cha ile nyumba kwa kupitia kwenye ukuta. Iliwatetelesha kidogo, ila yule bibi alikuwa ana nguvu za ziada. Wakatua salama ndani ya kile chumba wakiwa na ungo zao. Kitandani alikuwa amelala Ana, yule rafiki wa huyo Mary. Mi nilifika pale nikasimama karibu na kitanda alichokuwa amelala Ana. Akasema bibi yake sasa, akasema mmalize sasa haraka tuondoke zetu tukaue na wengine. Si unajua leo tuna kazi ya kuua watu watatu. Sawa bibi, alisema Mary, kisha akanyosha mkono ukatoka mwanga kama radi hivi, ukawa unaenda kwenye shingo ya Ana sasa. Nikauzuia, nikaushika bila kuonekana, wao wakaona huko kwenye shingo ya Ana. Mary akaanza kunyonga kwa nguvu. Bibi, mbona najinyonga mwenyewe? Kiaje we nyonga kwa nguvu muue kabisa. Lete nikusaidie. Bibi akashika yeye akaanza kunyonga. Bibi unaniua! Alikuwa anamnyonga mjukuu wake bila kujua. Mara Mary akadondoka chini. Habari yake ikaishia pale, akafariki. Bibi yake alishangaa, inakuwaje anayenyongwa ni mwingine na anayeanguka ni mwingine?
Akamwamsha mjukuu wake kwa kumtikisa na kumuita kwa sauti, lakini hakuamka. Akashika mapigo ya moyo wake, ndo akajua haya, ameshakufa. Alistaajabu, inakuwaje anakufa yeye? Basi wakati akiwa anaendelea kushangaa shangaa, nikaunyosha mkono wangu kumuelekezea yeye, nikavikunja vidole, akaanza kujinyonga mwenyewe kwa kutumia mikono yake. Alijitahidi kuishusha mikono yake ili itoke shingoni, lakini hakuweza. Alijinyonga mwenyewe hadi akadondoka chini akafariki. Nikaitoa ile miili ndani ya kile chumba, nikaipeleka hadi kule kwenye nyumba yao, ndani ya chumba cha Mary. Nikaiweka kwenye kitanda, kisha nikatoweka, nikarudi nyumbani, nikafika nikalala. Sasa usingizi uliweza kuja. Nililala usingizi mnono. Basi siku zilizidi kwenda na miaka ikakatika, huku nikizidi kukutana na matukio makubwa makubwa nikiwa na miaka 20 sasa. Basi nikiwa chuo mwaka wa kwanza kwenye chuo cha mkoa wa Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo tulipewa chuo mapumziko ya wiki moja. Mimi na rafiki zangu tukapanga twende Morogoro kutembea tembea. Tukiwa ndani ya gari yangu ambayo nilinunuliwa na baba, pia nikapewa na dereva wa kuniendesha. Tukiwa njiani, tulishuhudia kwa mbele bonge la ajali. Halafu ilikuwa ajali ya ajabu sana. Basi la abiria lilipinduka mara mbili, na sababu ya kupinduka eti ilikuwa imegonga mbuzi. Niliguna, maana ilikuwa ni kitu ambacho hakiingia akilini. Tulisimama kwa nyuma, tukilitafakari, tukatazama lile gari lililokuwa linajibilingisha. Marafiki zangu walikuwa wameshika vichwa vyao, huku kila mmoja akilalamika kivyake, Mungu wangu, jamani. Basi ona inavyobilingita, kuna watu wa kupona kweli mle? Tulia, kwa uwezo wa Mungu watapona, hata msijali, nilimjibu rafiki yangu. Basi haikuwa ajali ya kawaida. Punde si punde wakatokezea watu watano wakiwa wamevalia nguo nyeusi, huku ikiwa ina michirizi miekundu. Walisogea hadi pale lilipodondokea lile gari, kisha wakaingia ndani ya gari lililokuwa limeharibika vibaya sana. Nikamshtua rafiki yangu mmoja aliyekuwa amekaa karibu yangu, nikamwambia angalie mbele kule pale kwenye ajali kama ataona chochote. Akaangalia ila akasema haoni chochote. Ndio nikajua wale ndio waliosababisha ile ajali, hawaonekani kwa macho ya kawaida. Mara nikaona wanaitoa ile miili ya watu waliopata ajali, halafu wakawa wanaipanga pale barabarani. Hili nikahisi labda na wenzangu wanaona, nikawauliza wakasema hawaoni chochote. Nikafungua mlango wa gari, kisha nikaanza kuelekea kule kwa wale watu wenye maumbile ya kutisha. We Yusra, tunaenda wapi huko? Nyie tulieni humo humo ndani ya gari, msitoke. Ngoja nishughulike na hili kwanza, nilisema huku nikizidi kuzipiga hatua. Nikawakaribia wale viumbe, waliponiona wakasitisha lile zoezi walilokuwa wanalifanya, wakasimama wote wakanitizama. Atakuwa hatuoni, tuendelee, alisema mmoja wao. Kisha wakainama wakaanza kuwatoa damu wale abiria, halafu zile damu wakawa wanaziweka kwenye dumu kubwa walilokuja nalo. Kwenye ile barabara hiyo siku palikuwa kimya sana, hapakuonyesha hata dalili za watu kupita pita, wala hata gari tofauti na hiyo gari iliyopata ajali hazikupita pale. Basi nikiwa nimesimama pale pale, nikanyosha mkono kisha nikasonta kidole nikionyesha ishara, nikalidondosha lile dumu la damu likamwagika chini, zile damu zote zikamwagika. Wewe mbona umemwaga tena? Tutatimiza saa ngapi sasa? Sijamwaga mimi, naliinua dumu hata aliinuki. Nilipohakikisha damu zote zimemwagika, nikaruhusu dumu linyanyuke sasa. Mbona sielewi nini hiki? Au yule mdada anatuona? Mi sijui, mjaribu tuone kama anatuona, alisema yule mwingine, kisha akatuma kombora la kimiujiza kunifuata nilipo, nikalikwepa. Oya, anatuona bwana, na inaonekana sio mtu wa kawaida. Wote wakaacha kufanya walichokuwa wanafanya, wakasimama, kisha wakasogea sehemu nilipo, na mimi nikasogea, tukakaribiana kabisa. We nani unayetuharibia mambo, unayeharibu mambo ya watu? Na nyie ni kina nani mnaowaua watu wasio na hatia? Sisi ni wafu tulio hai, na hii ndio kazi yetu. Tumepewa agizo na majini wa kishetani tuje kutoa watu damu na kupeleka kuzimu, Na hii ndio juisi yetu na hawa watu ndio nyama zetu. Na we ni nani? Aliongea yote hata ambao hayakuulizwa. Nikasema mimi ni binadamu ninayetetea watu wanaonewa na nguvu za giza. Eti unatetea watu? Mbona hujatetea hawa hadi wamekufa? Nikasema hao hawajafa, nikitaka kuwarudisha nitawarudisha. Unajiamini nini wewe na una uwezo gani wa kuona kama hawajafa? Mnataka kujua uwezo wangu? Njoeni mnijaribu. Nilisema, kisha akasogea ili anitesti. Akarusha ngumi yenye moto mkononi. Nikaikwepa, akarusha na teke. Zote zikawa chafu nikazikataa. Mmeona uwezo wangu au bado? Ah, we ni mchumba tu na utabaki kuwa hivyo. Unakula kipondo kisha na kupeleka kuzimu unakuwa mwali wangu. Haya sawa, mi ni mchumba na kama ukiweza kunipiga niko tayari unipeleke huko kuzimu kwenu ukanioe. Unadharau eh? Dharau gani sasa? Wakati nimekujibu vizuri tu, tena kimahaba eti bebi mzimu. Acha basi maneno, fanya vitendo. Alishikwa na hasira akanirukia. Upesi nikamkwepa, akapitiliza akadondoka chini. Bebi mwenyewe ndio uko hivyo? Hata nguvu huna, utaweza kuniridhisha kweli? Aliinuka akiwa na hasira, akachomoa tu sindano twingi kwenye mfuko wa ile nguo yake nyeusi, kisha akanirushia. Basi nikatuona, nikatugandisha juu kwa juu sha hewani kwa kutumia macho tu. Kisha nikageuza, nikatuagiza turudi tulikotokea vile visindano. Akatuona, akajaribu kuvikwepa vingine tukamchoma, vingine vikamkwepa. Basi kumbe vile visindano vilikuwa na sumu. Akayeyuka akawa moshi, kisha akaishilia hewani huko. Bebi mzimu bai, tutaonana kuzimu. Utakufa tu we binti na lazima tutalipa kisasi changu, ulisema ule moshi huku ukiishilia. Nilijua kabisa ule mzimu umekufa duniani, ila kule kuzimu bado utaendelea kuishi. Lakini huku duniani hauwezi tena kuja kwa sababu huku unajulikana ushakufa. Shida ni kuwa duniani hataweza kuja tena. Sasa nyie kama viongozi wenu ndo amekufa kidharau hivi, nyie ndo mtafanya nini? Niliwaambia wale wanne waliobakia. Ila hawakutaka kunisikiliza, wakanivamia kwa pamoja wakiwa wameshika nyavu ya kimiujiza ili waniviringishie momo. Sikuondoka, nilisimama pale pale. Wakaifikisha ile nyavu yao, wakaanza kuniviringishia. Wakataka kuninyanyua ili waondoke na mimi. Mara wakashangaa wameniacha chini, wakarudi tena chini, wakashikana mikono, kisha wakainyosha mikono yote juu. Kikatokea kiumbe cha ajabu juu, kikiwa na mabawa, kikashuka hadi nilipokuwa nimesimama. Sikushtuka wala kusogea, nilisimama pale pale. Kikaasama mdomo wake mkubwa, kikasogea hadi karibu na kichwa changu. Kikanimeza mzima mzima. Wakaona nimeingia kwenye kinywa cha kiumbe yule. Kumbe nilikuwa nimesimama pale pale na sikuwa nimeondoka. Alipoasama nilimtupia mdomoni kitu akakimeza akijua ni mimi. Mara kile kiumbe kikaanza kuhangaika, kilitapatapa, mwisho kilipasuka vipande vipande kama lipulizo vile, kama liputo. Ba! Hawakukata tamaa, wakawaamsha wale abiria waliokuwa wamewalaza pale chini. Wakainuka wakiwa kama mazombi wenye sura za kutisha, wakaanza kusimama kwa kuyumbayumba. Kisha wakatoweka mahali pale, wakatokezea kwenye lile gari langu, walimu rafiki zangu pamoja na dereva wangu. Nikapaza sauti, "Jei, funga vioo vya gari." Alishangaa huku naye akiuliza, "Nifunge kwa nini?" "Acha maswali, nimekwambia funga." Safari hii alinielewa, akafunga vioo. Wale abiria waliogeuzwa mazombi hawakuwa wanaonekana kwa marafiki zangu wala dereva wangu Jei hakujua. Wakalishika gari wakaanza kulinyanyua, wanalipindua kabisa, tairi zikawa ziko juu. Nilisikia kelele za marafiki wakilalamika, "Yosrati, njoo tusaidie, tunakufa." Sikutaka kuwazuru wale abiria waliogeuzwa mazombi, maana nilijua ni wazima, nikiwaumiza watakufa kwelikweli. Wale mazombi wakalibinua tena gari likasimama kama mwanzo, kisha wakalibinua tena, tairi zikawa juu tena. Nikaona wale mazombi wanaongozwa na wale watu wafu walio hai wale. Nikawageukia wale mizimu. Wakashtuka, Wakaanza kurudi nyuma baada ya kuona macho yangu yalikuwa ya bluu yakitoa mwanga kama radi, huku yakizidi kuwaunguza. Sikupenda dharau hata kidogo, kwa kuwa wao walinionyesha dharau ya kuwatengeneza wale abiria wawe mazombi kisha wawahangaishe rafiki zangu badala ya kupambana na mimi muhusika. Ikabidi na mimi sasa niwaonyeshe dharau zangu zilivyo. Nikatoa kisu cha kimiujiza, nikakituma, kilikuwa kikali, kikawa kinawafata huku kikizunguka kama feni. Kilikuwa kinawakatakata kuanzia miguuni hadi kwenye vichwa vyao. Sekunde kadhaa wote kikawafyeka. Vipande vya nyama vilikuwa vinaruka tu. Mwisho vikajikusanya vyote kwa pamoja. Nikavimung'unyika vikawa moshi ukaishilia hewani. Sha! Ikawa ndo mwisho wao wa kuikanyaga tena dunia. Hawataweza kuja tena huku duniani. Basi wale abiria waliobadilishwa kwa mazombi baada ya wale wanaowaongoza kuyeyuka wakadondoka chini pa. Wakiiacha gari yangu sasa ikiwa matairi juu. Nikasogelea kwenye ile basi iliyopata ajali, nikachungulia ndani ya ile basi, kulikuwa na abiria wakiwa wazima kabisa, ila hawakuwa na uwezo hata wa kujibiringisha kwa macho ya kawaida. Wangekuwa watu wangewaona walio wamekufa na wangeona damu nyingi zikiwa zimewavuja. Ila mimi kwa kuwa nilikuwa na uwezo wa kuona yasiyoonekana, sikuziona damu, niliwaona wakiwa kawaida tu, tena wakiwa wanahema. Basi nikalinyoshea mkono lile gari, nikaonyesha ishara kama nalinyanyua. Likaanza kujinyanyua, mwisho likasimama sawa sawa. Nikainua mkono tena, nikalikunjua viganja vyangu nilivyokuwa nimevikunja, ukatokea moshi wa bluu. Ukaenda hadi kwenye lile basi, ukaingia hadi ndani ya gari lile. Zile alama za kupondeka pondeka zikaanza kutoka kabisa. Gari likajikunjurua na kwambia likawa softi. Sehemu zote zilizokuwa zimeharibika zikakaa sawa, ikarudi kama zamani. Wale watu waliokuwa ndani ya gari wakaanza kuinuka, kila mtu akajikuta yuko kwenye siti yake aliyokuwa amekaa. Na dereva akajiona kama alikuwa usingizini pamoja na konda. Dereva akasikika akisema, walioenda kuchimba dawa wawai jamani, wamekaa muda mrefu hadi napitiwa na usingizi. Na konda naye akadakia, kama ulikuwepo sijui wanajisaidia mawe, mimi mwenyewe nilikuwa nimepitiwa na usingizi, nimesimama hapa hapa. Nilitoweka maeneo yale, nikaondoka, nikatokezea sehemu lilipopinduliwa gari langu sasa. Kisha nikaliinua kwa ishara, likakaa sawa. Nikawainua na wale abiria waliogeuzwa zombi. Walijishangaa kujikuta wamelala pale chini wakainuka. Nyie mnajisaidia mawe, waini gari linaondoka, alisema konda. Wakatoka mbio kulifata gari, wakafika, wakapanda, likawashwa, safari ikaanza. Basi nikafungua mlango wa gari langu nikazama ndani. Marafiki zangu pamoja na dereva walishangaa kuona lile basi lililopata ajali likiondoka. Walihisi wanaota, wakafikicha macho yao. We Yusrat, kimetokea nini? Mbona tunaona maajabu ya karne haya? Hakuna maajabu, kila kitu kiko vile vile unavyokiona. Inawezekana vipi lile gari linaweza kwenda wakati lilikuwa limepata ajali mbaya sana? Imekuwaje? Mnakumbuka niliwaambia ile sio ajali ya kawaida? Ndiyo, ulituambia, lakini inawezekana vipi? Mbona tunaona mazingaombwe? Aliuliza mwingine. Halafu mbona tulikuwa tunakuona unarukaruka mwenyewe, mara uonekane kama unaongea, mara uiname, mara uinuke, ulikuwa unafanya nini kule? Alisema dereva J. Jamani, twendeni, tawaambieni tukifika tunapoenda. Nilisema nikiwa nafikiria cha kufanya, nikawaza haraka haraka nikapata wazo. Ehe, halafu mbona ili gari lilikuwa linapinduka pinduka kama kuna watu walikuwa wanatusukuma? Huku kuna majini au? Alisema rafiki yangu Angel. Sikutaka kulijibu lile swali alilouliza. Nilichokifanya ni kuwapulizia moshi wa kuuvuta wote ukawatoa kumbukumbu zote za eneo lile. Basi tukawa tunaendelea na safari huku tukipiga stori tu za kawaida. Wote wakasahau kama waliona ajali na vile vitu vilivyotokea kule njiani, gari likipinduka pinduka. Basi hiyo siku tulitembea sehemu mbalimbali. Mwisho tukapanga twende hifadhi ya taifa Mikumi. Kweli tukaenda wenyewe, tukaenda, hela nilikuwa nazo mimi za kutosha. Niligharamikia kila kitu.
Tukaiacha gari yangu pale parking, kisha tukapanda kwenye gari ya wabeba watalii ile ya Land Cruiser wo bus 4x4. Tukalikawashwa nakwambia. Kisha tukaanza kuingia ndani ya mbuga za Mikumi. Tulisimama juu tukawaona wanyama wengi huku tukipiga na picha nakwambia. Tulikuwa watu 7, marafiki zangu watatu na dereva wangu pamoja na mwenyeji wetu na dereva wa lile gari, jumla tulikuwa 7. Basi tulizidi kuingia ndani kabisa ya mbuga. Tukafika sehemu rafiki yangu mmoja akataka kujisaidia haja ndogo, yani anataka akakojoe. Akamuambukiza na mwingine. Wote wakasema wanataka kujisaidia. Gari ikasimamishwa, wakashuka, ikabidi yule mwenyeji wetu awaelekeze kwenye kichaka kidogo, wakaenda kujisaidia. Ila kipindi wanajisaidia, nilihisi kuna kitu cha hatari kipo kule wanapoenda. Naam, mashaka yangu yalikuwa sahihi. Kuna kiumbe cha ajabu aliwatokezea. Uso wake ulikuwa umetapakaa damu na alama za kupasuka pasuka. Nguo yake ilikuwa imechanika chanika, halafu makucha yake yalikuwa marefu mno na alikuwa na rasi nyingi kichwani. Mwili wake wote pamoja na ile nguo aliyokuwa amevaa vilijaa damu. Marafiki zangu walishtuka baada ya kumuona yule kiumbe, wakapiga kelele moja tu, kisha wakanyamaza kimya. Mi na wale wengine tuliobaki kwenye gari tukakimbilia kule lilipotokea lile sauti, ila hatukuwakuta. Mi nimewaelekeza waje hapa, wameenda wapi tena? Alisema mwenyeji wetu. Nikajaribu kuwatafuta kihisia walipoelekea, ila sikuhisi chochote wala sikuwaona. Nilishindwa kuelewa kwa nini siwaoni wakati nina uwezo wa kumuona mtu hata akiwa mbali. Basi tukaanza kuwatafuta pale kwenye lile pori na sehemu zingine zingine, wala hatukuwaona. Watakuwa wameelekea wapi hawa? Alionekana kuhaha yule mwenyeji wetu, huku akifikiria sehemu wanayoweza kuwa wameenda. Basi tuliwatafuta hata tukajisahau gari tukaiacha mbali. Mara mbele yetu akatokezea simba watatu, wakawa wanatusogelea. Mwenyeji wetu akasema, msikimbie, turudini nyuma pole pole, msikimbie. Ila rafiki yangu mmoja aliyebaki na dereva wangu hawakuweza kuvumilia kabisa, wakaanza kutetemeka. Huku yule rafiki yangu sasa Angel akanikimbilia akanishika kwa nyuma. Sasa wewe badala uende kwa wanaume unakuja kwangu? Nilimuuliza Angel, ila sikuwa na focus na swali langu. Focus yangu ilikuwa nataka ni wale simba walionekana wana njaa, hawakuonyesha hata dalili ya kutupotezea. Walionyesha wanatutamani sana. Walizidi kutusogelea. Rafiki yangu Angel na dereva wangu uvumilivu ukawashinda, wakakimbia, na yule dereva wa lile gari iliyotuleta na yeye akakimbia. Tukabaki wawili tu na mwenyeji wangu. Alipoona yule mwenyeji wangu sasa, alipoona wametufikia kabisa, na yeye akachanja mbuga, ui, akatoka nduki. Mimi ndio nilikuwa karibu na wale simba, kwa hiyo walikuwa wananifuata mimi sasa. Wale simba wakaachana na mimi, wakawakimbiza wale wanaokimbia sasa. Niliwaza nikitumia nguvu zangu naweza kuwaua wale simba. Ikawa tatizo jingine, ila nikasema potelea pote. Nikaagiza upepo mkali ukawafuata wale simba waliokuwa ndo wamemkamata sasa yule mwenyeji wetu, ili waanze kumtafuna sasa. Mara upepo mkali niliowatumia ukawakumba, ukawapeleka mbali kabisa wale simba. Fya, wakajikuta wanapeperushwa. Mwenyeji wetu akabaki pale chini anahema kwa nguvu, huku akishukuru Mungu kwa kuponea chupuchupu. Walimjeruhi kidogo tu na makucha yao pindi wakati wamemshika. Mimi nilikuwa nawaza marafiki zangu walipokuwa wameenda. Nikajaribu kuangalia tena kimiujiza kwa kutumia nguvu zangu, ila sikuwaona, niliona giza tu. Nilizidi kushangaa kuwa kwenye hali ile. Nikampitia yule mwenyeji wetu, nikamuinua, nikamshikilia, kisha nikaenda naye hadi kule kwenye gari lilipo. Tulikuta wamejificha ndani ya gari. Angel, dereva wangu na dereva wa lile gari walionekana kuogopa sana. Basi mwenyeji wetu akasema, jamani, turudini tulipotoka, tukaombe msaada zaidi wa kuja kuwatafuta wao waliopotea kimaajabu. Inawezekana walikamatwa na wanyama wakawapeleka mbali, wakawafanya msosi huko huko. Dereva, washa gari ugeuze turudi. Dereva akamjibu.
Gari haiwaki. Yaani ingekuwa inawaka hata hapa msingetukuta. Tungekuwa tushaondoka sisi tulivyokuwa tunaogopa. He, kwa hiyo mngetuacha? Akasema we unacheza na kufa. Ndio tungewaacha. He, kipindi wanaongea vile mi mawazo hayakuwa pale. Yaani yalikuwa pale kabisa. Nilikuwa nawasikilia tu, ila nilikuwa nawaza rafiki zangu wamepelekwa wapi? Sasa mara ghafla tukasikia kishindo kikubwa juu ya gari. Bao! Walishtuka waliokuwa wanabishana wakainama chini. Angel na dereva wangu wao walikuwa wamejificha chini kabisa, huku wakiwa wanatetemeka. Angel alionekana amejikojolea kwa woga tu. Basi huyo atakuwa ni simba au chui, alisema mwenyeji wetu akiwa ameinama chini. Niliyebaki nimekaa kwenye siti ni mimi peke yangu. We dada, na wewe si ulale chini, unataka uondoke na kichwa chako? Alisema mwenyeji wetu. Mimi nikamjibu. Sasa kila kitu mmefunga, milango na vioo mmepandisha mpaka juu, mnaogopa nini sasa? Dada, hao viumbe ni hatari, hata kioo wanaweza kuvunja, we lala chini. Hata kama nikilala bado ni yale yale, wakivunja wataingia ndani, si bado tu tutaonekana, nilisema huku mtikisiko wa gari ukizidi kuongezeka. Basi nikaangalia juu ya gari lile kwa jicho langu la tatu. Hakuwa na simba, alikuwa ni yule kiumbe niliyemwona kwenye maono akiwachukua rafiki zangu wawili. Nikajisemea kimoyomoyo, ehe, huyu ndiye niliyekuwa namtaka sasa. Ngoja nimfuate aniambie marafiki zangu wako wapi. Nilisema huku nikijitoa mara mbili. Yaani nikajigawa, mwili wangu ukabaki ndani ya gari pale kwenye siti, nafsi yangu ikatoweka. Nikatokelezea juu ya lile gari. Yaani pale nikajitoa. Basi yule kiumbe alishtuka kidogo baada ya kuniona nikiwa kwenye umbo lile sasa. Niambie marafiki zangu umewapeleka wapi? Nilimuuliza yule kiumbe. Huwezi kuwapata marafiki zako. Nimekuja kukushikisha adabu ili ujue kuwa sisi hatuchezewi hata kidogo, alisema yule kiumbe. Tulikuwa tunaongea sauti ambayo hawakuweza kuisikia waliomo ndani ya gari. Basi sikutaka kusubiri, alinipandisha hasira, nikamrushia kombora takatifu akalikwepa. Likapita na mkono wake wa kushoto, pa, ukadondoka chini mkono wake. Ulitoa sauti kubwa hadi waliokuwa ndani ya gari walishtuka. Mwenyeji wetu akaniangalia pale kwenye kiti nilichokuwa nimekaa, akaniona nimelala, akaniamsha. We dada, unapataje usingizi wakati tuko kwenye matatizo? Alisema huku akinitikisa. Nafsi yangu kule juu ya gari ikaanza kuishiwa nguvu, maana alikuwa anautikisa mwili wangu. Kule juu nafsi yangu iliyeyuka, ikatokezea kwenye mwili wangu. Wewe unaniamshia nini? Si uniache nilale? Nilisema nikiwa na hasira, ila sikutaka kuzionyesha. Wewe unalalaje wakati tuko kwenye matatizo? Najaribu kupiga simu hapa zinaruka, mtandao unakataa. Wote humu wanaogopa, ndio maana nimekuamsha wewe ambaye sio muoga, unipe ushauri tunafanyaje? Tafadhali, naomba uniache nilale kwanza. Niache nilale kwanza kidogo, nina usingizi mkubwa mno. Kidogo tu nitaamka, kisha nitakwambia cha kufanya. Nilisema, akaonyesha kushangaa kauli yangu, akakubali shingo upande, akarudi chini alikokuwa amejificha. Basi kule juu nikasikia sauti ya kile kiumbe ikisema, umeniogopa eh? Mbona umekimbia sasa? Mtikisiko ndani ya gari ulizidi kuwa mkubwa na niliona watu wanavyozidi kutetemeka. Nikatoka kwenye mwili wangu tena, nafsi yangu ikarudi kule juu ya gari. Nimerudi sasa, nilisema. Umeona nguvu zako ndogo ukaenda kuongeza, si ndio? Achana na hayo maswali, niambie marafiki zangu wako wapi? Hebu angalia kwenye huu mkono wangu ulioukata. Niliuangalia nikashangaa, ule mkono ulikuwa umejiunganisha ukarudi kama mwanzo. He, nilishikwa na hasira, nikamtupia kombola lililojaa moto, akaruka sarakasi akalikwepa, na yeye akarusha kombola lake nikalikwepa pia kwa kuruka tikitaka. Hasira zikazidi kunipanda, nikamrushia kile kisu changu kinachozungukaga kama feni. Kamwe kile kisu hakiwezi kukwepwa. Kilimkatakata mwili wote kuanzia vidole vya miguu mpaka juu kichwani kwenye unywele. Vipande vya nyama vidogo vidogo kama vile vya kupika vikadondoka kwa wingi chini. Nikiwa najiandaa kurudi ndani ya mwili wangu, mara nikaona vile vipande vya nyama vikipanda juu ya gari vikijikusanya taratibu taratibu.
Ukajitengeneza mguu, mara mguu mwingine ukajitengeneza tena, mara kiuno kikajiunganisha na tumbo na kifua, mikono, mwisho kikajiunganisha kichwa, kikarudi kama mwanzo, kikaanza kucheka. Nilishangaa, nikarudi nyuma kidogo. Nilizidi kucheka, kilizidi kucheka kile, huku kikijitingisha tingisha kichwa chake chenye manywele mengi. Huwezi kuniua kirahisi hivyo. Nimetumwa nije nikushikishe adabu. Nimeambiwa umewaziwia watu wetu wasifanye kazi yao, tena ukawaua kabisa. Sasa lazima ulipe kwa ulichokifanya. Na marafiki zako nishawapeleka kuzimu, wako wanaliwa nyama huko. Kilizidi kucheka kwa dharau. Basi nikajinyosha shingo vizuri, mishipa ikasikika inalia. Kikakunja sura, kikaanza kurusha makombora mfululizo sasa. Nikaruka, nikayakwepa kwa kasi ya hali ya juu. Kipindi natua juu ya lile gari, nikakutana na kombora moja likanipata kisawasawa. Likanirusha, nikaenda kujibamiza kwenye mti mkubwa uliokuwa karibu na pale tulipopaki lile gari. Baada ya kujibamiza kwenye ule mti, nikadondoka chini. Nilihisi kama kiuno kimevunjika. Wakati niko pale chini na ugulia maumivu, mara kile kiumbe kikatua karibu yangu, kikawa kinanitizama huku kikicheka. Kikainama chini, kikanishika tisheti yangu niliyokuwa nimevaa, kikaniinua juu kwa mkono mmoja, kisha kikanibamiza tena kwenye ule mti. Nilihisi kila kiungo changu kimevunjika, maana nilihisi maumivu makubwa sana. Nikadondoka chini kama limzigo pa. Sikujua kilichoendelea. Nilikuja kushtuka kwa baadaye kidogo. Nikajigeuza pale kiuchovu, nikatazama kule gari lilipokuwa limepaki, nikaona moshi unatoka kwenye gari kama vile linataka kulipuka kwa kasi ya ajabu. Nikajiinua, nikasimama, kisha nikazipiga hatua za haraka kuelekea kule gari lilipo. Mara nikapigwa teke la kichwa, nikadondoka chini. Nikainuka haraka haraka ili nimuone aliyenipiga. Ni yule kiumbe ndio alikuwa amenipiga, hakuwa ameondoka kama nilivyodhani mwanzo kwamba ameondoka. Una bahati umekuja kupambana kinafsi, ungekuja na mwili wako ungekuwa umeshakufa wewe, kilisema kile kiumbe huku kikiwa kinazidi kucheka. Ndio nikakumbuka kweli mwili wangu niliuacha kwenye gari, ndio maana hata sikuweza kufa, maana nafsi haifi. Basi nikiwa nawaza vile, mara nikasikia kikisema tena, pambana uokoe mwili wako pamoja na rafiki zako, maana gari linaripuka muda si mrefu, na huo ndio utakuwa mwisho wako, utakufa mazima. Kilisema huku kikicheka kile kiumbe. Basi niliposikia maneno yale, hasira zikanipanda. Nikafumba macho, nikaikutanisha mikono kama vile nashukuru, kisha nikaomba kwa hisia. Baada ya sekunde kadhaa, nikaona wingu jeusi kabisa likiwa karibu na macho yangu, zikiwa ni nguvu za aina ya wingu. Nikaifunua mikono yangu, lile wingu likaingia kwenye mikono. Nikaacha yale maombi, nikakitazama kile kiumbe kilichokuwa bado kinacheka kwa dharau. Nikainua mkono mmoja juu, nikamrushia lile wingu, nikiwa nimelibadilisha na kuwa wingu sumu sasa. Likamvaa shaa kama nguo. Alikuja kushtuka, limeshamzingira na kumuingia kwenye mwili wake wote. Alijaribu kujisaidia, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Lile wingu lilikuwa limeshamuingia mwilini. Taratibu kila kiungo kikaanza kubadilika na kuwa kama lile wingu. Mwisho mwili wote ukawa wingu, ukapotelea juu. Habari yake ikawa imeishia pale. Maana nisingetumia mbinu ile, nisingeweza kumteketeza, maana alikuwa na nguvu kubwa sana. Ndio maana aliaminiwa na wale waliomtuma, wakahisi hata yeye mwenyewe mmoja anaweza kuja kuifanya ile kazi. Basi nikainyosha mkono juu kuelekezea lilipokuwa lile wingu, kisha nikatazama juu ya wingu. Ikaja kama picha, nikawaona marafiki zangu wakiwa wamefungwa kwenye mti ambao haukuwa mbali na pale nilipokuwa nimesimama. Baada ya kuona walipo, nikaifunga ile picha kwa ishara ya mkono. Nikazipiga hatua sasa ili niwafate kule. Mara nikaona zile gari zikiwa zinazidi sasa kutoka moshi mwingi. Nikasogea hadi pale kwenye ile gari, nikawaona waliomo ndani wakihangaika, maana walikuwa wamefunga hadi vioo na walishindwa kuvifungua. Rafiki yangu Angel alikuwa ameshazimia, dereva wangu alikuwa hali mbaya, ila alikuwa bado ana nguvu kidogo. Na wale wenyeji wetu pia walikuwa wanaendelea kuishiwa nguvu. Hawakuwa na uwezo wa kuniona pale nilipokuwa nimesimama. Nikanyosha mkono wa kulia, nikaukatisha ule moshi wote usiendelee kutoka. Kisha nikazipiga hatua kuelekea kule walipofungiwa marafiki zangu. Baada ya kupiga hatua kadhaa, nikauona ule mti mkubwa, haukuwa mbali sana, ila marafiki zangu sikuweza kuwaona, maana walikuwa wamewekwa kimiujiza pale, na ndio maana nilikuwa nimeshindwa kujua walipo. Nikanyosha mkono kuelekezea kwenye ule mti, nikanuia maneno kadhaa, kisha nikakunja mikono. Nikaangalia tena pale kwenye mti, nikawaona wakiwa wamefungwa mikono kwa nyuma, ila kamba walizofungiwa hazikuwa zinaonekana kwa macho ya kawaida. Unaweza hisi walikuwa wanaigiza, ila walikuwa wamefungwa kweli kweli. Nikasogea hadi pale karibu yao, kisha nikayatoa macho yangu kuyaelekezea kwenye ile mikono yao. Ukatokea mwanga kwenye macho yangu, ukaenda hadi kwenye ile mikono yao. Zile kamba zikaonekana zinakata kwa kutumia ule mwanga. Wakashangaa. "Hey, Feti, mikono yangu imejiachia, imefunguka," alisema rafiki yangu Hepi. Hata na mimi sielewi imekuwaje. Labda yule kiumbe amesikia kilio chetu akaona atuachie tu. Wewe, Feti, ona chui zile kule zinakuja huku tulipo. Tuinuke haraka tuondoke. We usiogope, wale chui hawatatuona. Si unakumbuka simba walipita hapa hapa na hawakutuona? Acha kujidanganya, wale walikuwa wanatuona sana tu, sema walikuwa wameshiba tu. Tuondoke haraka kabla hawajatuona wakatugeuza msosi, alisema Hepi. Kisha wakainuka wakaanza kuondoka eneo lile. Nilikuwa nawatazama tu, maana nilikuwa hata ningesema kitu wasingeweza kunisikia. Nikatoweka mahali pale, nikatokelezea kwenye gari, nikaingia ndani ya mwili wangu. Basi nikainuka sasa kama vile nimetoka usingizini. Hey, we binti ndio unaamka saa hizi, wenzako tunahangaika, wewe umelala tu. Na kuamsha hata uamki, usingizi gani huo? We unaweza kuuzwa ukiwa umelala wewe, alisema yule mwenyeji wetu. Sasa kama usingizi ulikuwa umenizidia nifanyeje? Nilimjibu, kisha nikatazama kwenye siti ya nyuma, nikaona dereva wangu akimpepea Angel. Nikajifanya kama vile sijui, nikamuuliza, amefanyaje huyo? Dereva wangu akanijibu, amezimia. Nikaunyosha mkono kumwelekezea Angel, kisha nikaurudisha. Baada ya dereva kumpepea kwa sekunde kadhaa akazinduka. Angel baada ya kuzinduka akajiwekea nguo yake vizuri iliyokuwa imepanda juu na kusababisha mapaja yake kuonekana. Alikuwa anaona aibu, maana alikuwa ananuka mikojo na harufu yake ilikuwa imetanda kwenye gari, ila alikuwa hakuna aliyemlaumu wala hakuna aliyemtenga, maana wanajua walioyapitia. Kwa binti kama yeye mbichi mbichi ilikuwa ngumu sana kuvumilia. Kama wanaume tu ndio walikuwa na hali mbaya vile, sembuse binti mlaini kama yeye. Nikaipotezea ile harufu kwa kutumia nguvu zangu, nikaipoteza sha, kukawa na harufu nzuri. Basi baada ya muda kidogo Feti na Hepi wakafika, wakaanza kugonga gonga kwenye kioo. Nikamwambia yule dereva, fungua vioo na milango, wenzetu wamekuja. Nishawaambia vioo havifunguki wala milango, hamuelewi? We nisikilize mimi, fungua. Yule dereva alikuwa bado mbishi, hakutaka kunielewa. Nikainuka nikasogea hadi kwenye ule upande wake, kisha nikavishusha vioo vikafunguka na milango. Akashangaa, ha? Huku akiniangalia mara mbili mbili. Mimi sikumjali wala nini. Marafiki zangu wakaingia ndani ya gari wakakaa kwenye siti. Nyinyi mlikuwa wapi? Tumewatafuta mpaka tumechoka. Hata tukiwaambia hamwezi kutuamini, mtahisi tunawadanganya. Kwa hivyo bora tu tusiwaambie tu, milimradi tumerudi salama, tunashukuru Mungu, alisema Hepi na Feti akasema, dereva, washa gari tuondoke, turudi tulikokuwa, hapa hapafai. Gari haiwaki, imegoma, labda msubiri tushuke kwanza tukaangalie tatizo ni nini, alisema dereva. Na mimi nikamwambia, nyie msishuke, washa gari tuondoke. Dereva alinipiga jicho, akaingiwa na kaimani kidogo kutokana na nilichokifanya mwanzo, kufungua mlango na madirisha. Akawasha gari na ikawaka. Woyo! Mimi na rafiki zangu tulipiga kelele za furaha. Yule mwenyeji wetu wa kutuonyesha wanyama aliduaa, maana alifikiria ilivyokuwa walihangaika sana kuwaka.
Halafu niliposema mimi washeni na ikawaka, alistaajabu, akawa anahisi mimi sio mtu wa kawaida. Aliyatoa macho yake akiniangalia. Basi yule dereva alinipiga jicho kali akiwa ananishangaa pia. Nami nilijua wanachokiwaza. Sikutaka kusema chochote, nilijifanya kama vile siwaoni kama wananiangalia. Basi dereva akaligeuza gari tukarudi. Tukiwa kwenye gari sasa tunarudi, tukawa tunapiga stori mbili tatu, huku wakina Hepi wakisema kule kuna mashetani sio pazuri kwa kweli. Wakaomba turudi tu da, mwenzangu kwa taa kufai. Basi baada ya kufika tukashuka kwenye ile gari, tukaenda kupanda kwenye gari yangu sasa, tukaondoka. Safari ilikuwa ya kuelekea Dar es Salaam. Baada ya mwendo kuelekea Dar, mwendo mrefu kidogo, tukiwa kwenye barabara, trafiki akatuambia tuweke gari pembeni, kuna msafara wa mheshimiwa unapita. Tukatia agizo, tukaweka gari pembeni, tukatulia pale kusubiria ule msafara upite kwanza. Haikuchukua muda mrefu, ule msafara ulipita. Alikuwa ni rais wa awamu ile ndio alikuwa anapita. Watu walijaa pembeni ya barabara wakimshangilia, na yeye alikuwa amesimama juu ya gari anawapungia mkono wananchi. Basi wananchi wakawa wanamfuata nyuma nyuma. Nasikia rais atasimama kwenye ule uwanja wa pale mbele aongee na wananchi. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Kwani hujasikia kule kwenye uwanja kule? Mi nilienda na watu wamejaa wanasubiri afike. Nasikia atahutubia alafu asikie kero za wananchi. Kumbe, twende sasa. Mi naenda nyumbani kwanza, kuna kitu nafata, tangulia tutakukuta. Yalikuwa ni mazungumzo ya watu waliokuwa wamesimama karibu na gari langu, wakitazama ule msafara wanaoishilia. Mmesikia hao watu wanavyoongea? Rais atasimama hapo mbele, nilisema. Twendeni tukamsikilize, maana namkubali hatari. Halafu na siku sijamuona live, nataka nimuone tena, alisema Feti. Hakuna ambaye hampendi huyu rais, labda mafisadi na wenye majipu yaliyoiva, alisema dereva wangu. Basi baada ya muda matrafiki waliruhusu gari ziendeshwe. Dereva wangu aliwasha gari, kisha tukafata msafara ulipoelekea. Baada ya dakika kadhaa tulifika kwenye ule uwanja. Watu walikuwa wamefurika, hakukuwa hata na nafasi kubwa. Watu walijazana kama utitiri. Dereva akalipeleka gari pembeni kwenye magari mengine yalipowekwa, kisha tukashuka, tukasogea sogea kwa kujibanabana ili tuone vizuri rais akiongea. Basi alianza kuongea huku tukiwa makini kumsikiliza. Akiwa anaendelea kuongea, nilishangaa kuona watu wa ajabu wakamshtua Hepi aliyekuwa amesimama karibu yangu. Nikamuonyesha wale watu, ila yeye alionekana anaona watu tu wa kawaida wakimtazama rais. Nikajua kabisa wale nawaona mimi mwenyewe, au labda watu wenye jicho la ziada ndo wanawaona. Basi walikuwa wamejifunika kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Walikuwa na manguo mekundu yenye mchanganyo na weusi. Mmoja tu ndo alikuwa amevaa nguo nyeupe, ila walikuwa wameficha sura zao zilizokuwa hazionekani, na walikuwa wanapita kwa watu waliosimama, kisha wanawashika pua, wanawabinya, halafu wanatega ka kikopo fulani hivi, damu zinamiminika kutoka kwenye pua na kuingia kwenye kile kikopo. Ajabu, watu walikuwa hawashtuki wala hawapatwi na tatizo lolote. Yule aliyekuwa amevaa nguo nyeupe ndo alikuwa ameshika chombo kikubwa. Sasa ilikuwa kama ndoo hivi, ila ilikuwa inaizidi ndoo kwa ukubwa wake, ilikuwa kama lijaba hivi. Basi wale wenye manguo mekundu na meusi walikuwa wanatoa damu za watu na zile kopo zilikijaa wanakuja kumimina kwenye lile jaba alilokuwa ameshika yule mdada mwenye nguo nyeupe. Basi nikasikia kwa mbali kidogo yule mdada mwenye manguo meupe akiulizwa swali na mmoja kati ya wale waliovaa nguo nyeupe. Vipi malkia huya? Hoya watu tuliowachukua na hizi damu vinatosha? Yule mdada akajibu, vingekuwa vinatosha si ningekwambia. Unasemaje vinatosha wakati hiki chombo hakijajaa damu? Malkia, hadi tujaze? Unashangaa nini? Hadi mjaze, hamjui kama kesho kutwa tuna sherehe? Inatakiwa majini wa kishetani wanywe damu ya kutosha na nyama ziwe nyingi. Ah, mi nahisi kama watu tuliowachukua ni wengi sana, kwa nyama zenyewe zitatosha hizo. Sawa. Na kuhusu damu je?
Wale wote itatosha? Halafu nishakwambia fata amri yangu, mbona una kiburi sana we? Unatoa wapi jeuri ya kuhojiana na mimi? Samahani malkia wangu, alisema yule mtu mwenye manguo mekundu huku akiinama kidogo na kukunja mikono. Alipomaliza kufanya hivyo, alizipiga hatua akaondoka na kopo lake. Mimi nikamwambia Hepi, Hepi, simameni hapa hapa, narudi muda si mrefu. Kwani wewe unaenda wapi? Aliuliza. Nakuja sasa hivi. Nyie simameni hapo hapo msitoke. Nikazipiga hatua za haraka haraka kwa kujibanabana kwa watu, nikajiweka kwenye maumbile ya kutokuonekana na watu waliokuwa wamesimama pale. Kisha nikasogea hadi alipokuwa amesimama yule mdada mwenye manguo meupe pembeni kidogo kwenye uwazi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Usikose katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine upate taarifa ya kwamba kuna video mpya imekuja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.